Ni Yanga dhidi ya Azam FC Dar es Salaam Derby katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Ndio ni nusu fainali ya mchezo wa Ngao ya Jamii, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa leo hii kule katika mkoa wa Tanga. Niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, mchezo muhimu kabisa ambao unakwenda kupigwa katika dimba la Mkwakwani. Nikukumbushe tu ya kwamba mchezo kati ya Young Africans na Azam FC ndio mchezo ambao unatarajiwa kuwa mchezo wa kwanza kabisa katika mchuano huu wa Ngao ya Jamii. Kumbukwe katika msimu huu wa 23-24 kuna mabadiliko kidogo katika namna ambavyo mchezo ama mchuano wa Ngao ya Jamii unakwenda kupigwa kama ambavyo ilizoeleka hapo awali, ambapo mara nyingi bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara alikuwa akicheza na bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation ama mshindi wa pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini msimu huu kuna mabadiliko kidogo katika namna ambavyo michezo ya Ngao ya Jamii inakwenda kupigwa, ambapo inashirikisha timu nne. Ni Young Africans mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, lakini pia wapo Simba Sports Club ambao walimaliza katika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ilimalizwa na Azam FC ambao pia ni washiriki wa mchuano huu, na timu ya nne ni Singida Fountain Gate FC ambayo ni timu ya tano kushiriki, I mean, ni timu ya nne kushiriki katika mchuano huu wa Ngao ya Jamii. Mara ya mwisho Young Africans na Azam FC walikutana katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation miezi michache iliyopita, ambapo Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi muhimu kabisa wa bao 1-0 na kutangaza ubingwa huo mbele ya Azam FC. Je, leo hii Azam FC kwenda kulipa kisasi mbele ya Young Africans ama Young Africans wataendeleza utawala wao dhidi ya Azam FC? Ni swala la kusubiri na kuona. Michezo ya msimu uliopita kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans walifanikiwa kuvuna alama 4 mbele ya Azam FC wakishinda mchezo mmoja na sare mchezo mmoja. Na moja kwa moja sasa nikutajie kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza siku hii ya leo, ambapo nambari 1 anakwenda kuanza Djigui Diarra screen protector, nambari 2 anakwenda kuanza Yao Kouassi Attohoula, nambari 3 Jose Lomalisa Mutambala, 4 na 5 anakwenda kuanza Ibrahim Bacca pamoja na kitasa kigeni kabisa kutoka SC Villa ya Uganda Gift Fred, nambari 6 Khalid Daktari Aucho anakwenda kuanza katika eneo hilo, nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 anatarajiwa kuanza leo hii Mudathir Yahya Bas, nambari 9 ni Kennedy Musonda, 10 anatarajiwa kukipiga Aziz Ki Stefan, na nambari 11 leo hii anakwenda kuanza Skudu Makudubela. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza siku hii ya leo, kikiwa na maingizo ya tofauti mapya, lakini pia wachezaji kadhaa wa zamani. Lakini kwenye bench pia watakuwepo wakina Farid Musa, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, wakina Shomari Kibwana na wengine ambao pia wanatarajiwa kuwa sehemu ya mchezo huo ambao unakwenda kuwa mchezo muhimu kabisa. Nikukumbushe tu ya kwamba mshindi wa mchezo wa leo anakwenda kuvaana na mshindi wa nusu fainali ya pili ambayo itakuwa ni kati ya mnyama Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya kesho Alhamisi, na mchezo wa fainali unakwenda kupigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkwakwani Hapa jijini Tanga. Spotika Online TV imeweka kambi hapa kwa ajili ya kukujuza yale matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kutokea hapa hapa kutokea mkoani Tanga. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.